Naam, mtazamaji wa Manazil TV Online, tupo hapa katika maeneo ya Thaqib Ghana hapa Mwanza, mkoa wa Mwanza nchini Tanzania. Ni UMATA mkoa wa Mwanza, tupo hapa lakini zoezi ni moja tu, kugawa iftari kwa wale ndugu zetu ambao ni maimamu, lakini pia vile vile na wale walimu wa madrasa na Waislamu wengine kwa ujumla ambao wamepata fursa kushiriki nasi hapa. Tunakwenda kusikiliza mawili matatu kutoka kwa walimu wa madrasa na maimamu, lakini pia vile vile tutakwenda kumsikiliza na mratibu mkuu ambaye ni Alakhi Nchia kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam. Walau tusikilize wadau wawili watatu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unazungumziaje zoezi ambalo limemalizika kwa wakati huu?
Alhamdulillah rabbil alamin, zoezi limekwenda vizuri, kila mmoja amepata, kwa wote tumeridhika. Allah karim awalipe wale ambao walitukusudia sisi kutuletea. Alhamdulillah, kwa niaba ya taasisi tunazosimamia, misikiti, madrasa tunazozisimamia, Allah awalipe na shukrani ziende kwao. Alhamdulillah.
Naam, unawaambia nini walimu wa madrasa na maimamu ambao wanakufuatilia kwa wakati huu juu ya umoja huu ambao umekuja ambao ni UMATA?
Mimi nashauri walimu wa madrasa, maimamu wote tujiunge kwenye UMATA, tuchukue fomu. Leo tumepewa fursa ya kupewa fomu, kila mmoja aondoke nayo, aende akaijaze kwa kutulia, airudishe na alipe ada, na tuwe mabalozi kwa wengine ambao hakuwepo hapa, kwa sababu Mwanza ina misikiti mingi na madarasa nyingi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwasaidia watu wapate elimu juu ya UMATA. Ikiwepo hata mimi nilikuwa sina elimu ya kutosha juu ya UMATA, lakini kwa darasa la juzi na leo nimepata uwigo mpana kuweza kuzungumzia UMATA hata ukiniuliza sasa hivi. Kwa hiyo tuwe mabalozi kwa wengine ili tuweze kuwa na kundi kubwa lenye umoja wa kusaidiana katika kheri.
Naam, unawaambia nini uongozi kwa ujumla kuanzia makao makuu mpaka uongozi wa mikoa mbalimbali kama UMATA umekuja sasa Tanzania?
Kile ambacho kwanza nishukuru waliokuja na idea ya kutuweka sisi tuwe na kwenye umoja huu wa maimamu na walimu wa madrasa, kwamba wamekuja na idea nzuri. Tulikuwa tuko very scattered, nao tumekuwa wenye kuungana tufikie malengo, tusio wanafiki katika hili, maneno yaendane na vitendo. Hilo ndo naloliomba. Pia uongozi wa juu uendelee kutufikia huku chini, kwa sababu tunaona kuna gap hasa la taarifa, taarifa zile nyeti na taarifa za kawaida, kuna gap. Tuweke mifumo mizuri sahihi ya taarifa ambayo itaweza kuturahisisha sisi kukamilisha yale mambo kwa wakati.
Haya, tunatamani kumsikiliza wale mratibu mkuu kutoka UMATA makao makuu Alakhi Nchia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa faida ya mtazamaji wa Manazil, UMATA makao makuu, karibu sana kwanza katika mkoa wa Mwanza.
Asante sana.
Naam, na tumeona zoezi ambalo umekuja nalo kutoka makao makuu. Unawaambia nini sasa wana Mwanza ambao ni maimamu na walimu wa madrasa na Waislamu kwa ujumla?
Kwanza tunawapongeza watu wa Mwanza, licha kuwa mimi ni mkazi na nyumbani hapa, ni watu ambao wengi nimefanya nao kazi muda mrefu, na washukuru sana kuendelea kutunga mkono sasa kupitia UMATA. Lakini niwapongeze maimamu na walimu wa madrasa wote wa Mwanza kwa kuunga mkono UMATA na kukubali vizuri kushiriki katika programu zake. Lakini huu mwezi wa Ramadhani tujitahidi katika siku zilizobakia kufanya tathmini, kuhamasisha waumini wetu kufanya tathmini ya namna kufikia malengo ya funga zao, lakini tuhamasishe waumini wahakikishe kwamba kuelekea Idi wanaingiza furaha katika mioyo ya maimamu, walimu wa madrasa na familia zao, kwa sababu ndio watu ambao wamejitoa mwanga kufanya mambo makubwa ili ibada zao ziweze kutimia. Wanapofikiria maandalizi ya Idi, basi wasiache kufikiria walimu wa madrasa na maimamu kwa kazi walioifanya, ili na wao waweze kufurahi na familia zao.
Naam, yamezungumzwa mengi na imani umehudhuria vikao vingi sana vya UMATA nchi nyingi, lakini pia vile vile mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Unawaahidi nini walimu wa madrasa na maimamu kwa ujumla kama mratibu mkuu?
Ahadi yetu ni kuhakikisha maisha ya maimamu yanakuwa bora. Ubora wake ni kushiriki mafunzo na kushiriki programu za kiuchumi, lakini pia kushiriki programu ya Safina. Safina program ndio mkombozi pekee kwa maimamu, walimu wa madrasa, mashehe, makatibu, maduati, kwa sababu kupitia kama tunavyofahamu Waislamu tumekuwa dhaifu hali katika maeneo mengi, kwa sababu mkoloni alitengeneza mazingira ya sisi kunyimwa elimu, na kweli tumekuwa nyuma katika maeneo hayo. Lakini yale maeneo ambayo kama Kilimanjaro, Kagera kuna Waislamu wengi, lakini walipambana katika elimu, hali zao ni nzuri kuliko watu wengine. Sisi kama UMATA tumeona kupitia Safina program, baada ya miaka 3 walimu wote wataingia vyuo vikuu Na baada ya miaka 3 watapata ajira za serikali. Wakisha kuwa na elimu za degree, kiwango chao cha kukabiliana na maisha kitabadilika. Changamoto za maisha hizi ndogo ndogo hazitakuwepo. Watakuwa ni watu wenye maisha mazuri kama watu wengine ambavyo wamesoma. Tumeambiwa katika dunia elimu ni ufunguo wa maisha, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ukitaka dunia soma, ukitaka akhera soma. Sisi tumekuletea safina ili uweze kuisoma dunia vizuri na uweze kufanikiwa.
Naam, ujumbe wako kwa mwenyekiti ambaye ni Sheikh Arif unamwambia nini, na wafadhili wote ambao na imani wapo nyuma yenu unawaambia nini?
Kwanza tunampongeza sana Sheikh Arif Suria kuwa ni mtu pekee ambaye amejitolea mstari wa mbele kuwasaidia maimamu, kuwasaidia walimu wa madrasa. Kama ni vyeo, yeye ana vyeo vingi sana. Ni mwenyekiti wa mashirika ya kimataifa zaidi ya 10. Ni mkurugenzi wa dawa na tablighi ofisi ya Mufti, ni mkurugenzi wa tablighi nchi nzima. Kuwa mwenyekiti wa UMATA ni ile dhamira yake ya kutaka kuwasaidia maimamu pamoja na walimu wa madrasa. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuletea Abubakari katika UMATA, na kwa kweli nguvu yake ni kubwa na inafanya kazi vizuri. Tuombe tu wale ambao wanaumia sana kwa kasi ya UMATA, wanateseka sana UMATA inavyogawa misaada, hiyo ni kazi ya Ibilisi kuwafanya wateseke na kuumia, kwa sababu UMATA inafanya kazi ya kupeleka mbele Uislamu katika maeneo ambayo watu wengi wameacha. Ukichukia UMATA, ukihusudia UMATA, ujue wewe unashirikiana na Ibilisi kupiga vita Uislamu. Tunaomba Waislamu wote tumuunge mkono mwenyekiti wetu katika kufanikisha mambo tuliyopanga kwa ajili ya Uislamu. Sasa tunawashukuru wote watu wa Mwanza, wa Tanzania kwa ujumla ambao wanatuunga mkono katika kufanikisha UMATA iweze kuyafikia malengo yake. Ramadhan Karim, Ramadhan Mubaraka wa Idi Mubaraka.
Naam, taqabbalallahu minna wa minkum wa salih amali. Mpaka hapa tumefika mwisho, mtazamaji wa Manazil Online, lakini tukushukuru tu ambaye unafuatilia matangazo haya. Tukitoka hapa maeneo ya Ghana, ilikuwa ni maimamu na walimu wa madrasa. Watazamaji mwema, vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa Manazil TV Online.